Wilaya ya Kiteto ni miongoni mwa wilaya kame hapa nchini iliyopo mkoani Manyara, ambapo tarafa ya Makame imetajwa kuathirika zaidi na ukame huo na kusababisha zaidi ya mifugo 25,000 kupoteza maisha, hali iliyofanya kampuni ya uwindaji ya Sunset inayofanya shughuli zake wilayani humo kuchimba bwawa ambalo litanufaisha zaidi ya watu 11,000 pamoja na mifugo.
Sisi hapa tulipo tuko kwenye ukanda ambao pia tuna hifadhi ya jamii ya Makame ambayo pia kuna wanyama wengi, ambayo sisi wanyama hao tunashare pamoja na pori la akiba la Mkungunero pamoja na Tarangire. Sasa ukiangalia kipindi cha ukame kunakuwa na changamoto ya maji kwa wanadamu, kwa mifugo na kwa wanyamapori. Hii ni changamoto kubwa sana. Na katika kipindi sisi kilichopita, kwa kweli tumepata changamoto kubwa ya ukame, ambapo sasa ilikuwa ina lazimu wanyama wanatoka porini wanaingia kwenye vijiji. Tunavyo vijiji kama vya kijiji cha katikati, kijiji cha Ngabolo na kijiji cha Ndedo. Ni vijiji ambavyo kila mara tumekuwa tukienda kuokoa wanyama wakitumbukia kwenye visima vya asili ambavyo vimechimbwa na wananchi kwa sababu ya kukosa maji kwenye maeneo yao ambao wanapaswa wapate maji. Na mara nyingi wamekuwa wakikwama mle. Hawa wafugaji ni rafiki sana wa wanyama, wamekuwa wakitumia mbinu zao wenyewe kujaribu kuwaokoa. Mnaweza ukaimagine kwamba nyati anabebwa na wananchi kumtoa kwenye shimo, na alafu anakuwa mpole na hafanyi fujo, pamoja na ukorofi wote wa nyati, kwa sababu naye pia anaona kwamba ameokolewa, alikuwa anakwenda kufa. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto hiyo, wanyama wanakwenda kwenye vijiji, lakini sio kwenda tu na kunywa maji kwenye visima vya asili, lakini pia kumekuwa na uharibifu wa mazao. Wanapokwenda kule wanaharibu na mazao. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini pia kuna changamoto ya binadamu, nao pia hawana maji. Na ya tatu ni changamoto ya mifugo. Hatuna vyanzo vya kutosha vya maji kwa ajili ya mifugo. Kwa takwimu tulizonazo katika kipindi hiki ambacho wilaya hii tumepigwa na ukame kidogo, of course na maeneo mengine, tumepoteza mifugo mingi sana. Sababu kubwa ni mbili. Moja ni ukosefu wa majani kwa sababu yalikauka kwa kiasi kikubwa, lakini sababu ya pili ni ukosefu wa maji. Bado tunaendelea kukusanya takwimu, lakini takwimu tulizonazo kwa wilaya nzima ya Kiteto tumepoteza ng'ombe 25,000 wamekufa kutokana na hali ya ukame. Kwa hiyo tumekuwa tukipiga vichwa, tunatokaje hapa tulipo? Kwa sababu kama hatujachukua hatua, hili swala linaweza likatukumba, kwa sababu ukame utaendelea kuwepo na ukosefu wa maji utaendelea kuwepo. Lakini mimi nichukue nafasi hii kushukuru katika kuwaza kwamba tutafanya nini, tukakaa na mwekezaji ambaye amewekeza katika kitalu cha Makame WMA ambaye ni kampuni ya Sunset Safaris, wakakubali kwamba watakuja kuchimba bwawa hapa ili kuondokana na hii changamoto katika maeneo matatu ya maji kwa binadamu, maji kwa wanyama, lakini na maji kwa mifugo. Na matokeo yake ndio hiki tunachokishuhudia hapa. Kwa kweli nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, kwa sababu wanatutoa katika hali ngumu tuliokuwa nayo sisi kama binadamu, mifugo yetu na wanyama wetu. Kwa hiyo kuchimbwa kwa bwawa hili ni ufumbuzi wa matatizo haya niliyoyaeleza hapa nyuma, kwa maana watu wetu sasa watakuwa na chanzo kizuri cha kupata maji kwa matumizi yao. Kama wanyama walikufa kwa sababu ya kukosa maji, tunaamini sasa changamoto hii inakwenda kuisha kwa bwawa hili, na hapa ni mwanzo na hizi ni mvua za mwanzo, naamini litakuja kujaa. Kama wanyama walikuwa wanavamia vijiji kula mazao na kutumbukia kwenye visima vya asili kiasi kwamba mpaka wananchi wanalazimika kwenda kuwabeba, ambayo pia ni hatari hata kwa maisha yao. Hii changamoto inakwenda kuisha kwa sababu wanyama nao wana akili, wanajua maji wapi yatapatikana. Kama bwawa hili litajaa maji na likaendelea kuwa na maji muda wote, hususan kipindi cha ukame, wanyama tena hawahitaji kwenda kwenye vijiji, watakuwa wanaishia hapa, wanapata maji na wanarudi kwenye makazi yao.
Unakuta kina mama ni hali yao ni ngumu, anaweza kaamuka saa 10 anatayarisha ugali kwa sababu maji yako masafa marefu. Baada ya kumaliza kupigia wana wao, Ndio anaendelea sasa kushika punda na ile kupandisha ile nani mapipa yale au sogi, alafu ndio aende kwenye maji. Kwa hiyo nakuta kwamba yeye anaweza kaenda asubuhi, baadaye mpaka jioni au saa 10 ndio anafikisha ile maji kuletea watoto. Baada ya kuletea watoto tena, watoto wanataka maji, ndama anataka maji, zile mbuzi madogo madogo wanapata maji. Kwa hiyo unakuta kwamba ile punda labda kama umeenda na punda mbili au punda moja, basi mazingira ya magumu ya maji bado tu yako pale pale, kwa sababu maji iko safarini mbali sana.
Bwawa hili litasaidia wananchi katika makundi matatu. Kwanza kabisa wananchi wenyewe, lakini mifugo yao, lakini pia pamoja na wanyamapori. Kwa sababu kijiji hiki cha katikati ni miongoni mwa vijiji vitano vilivyo katika tarafa ya Makame, lakini ni miongoni mwa vijiji vyenye shida kubwa sana ya maji. Wananchi hapa walikuwa hawana sehemu ya kupata maji, walikuwa wanahemea katika vijiji jirani vya Chemba, vya Itolo na Mlongea. Kwa hiyo kwa kweli kwa bwawa hili tunaleta shukrani zetu kubwa kwa kampuni ya Sunset Tarangire kwa kutuchimbia bwawa hili, lakini pia bado wametuahidi kutuchimbia tena mabwawa mengine mawili ambayo litachimbwa katika kijiji cha Makame, lakini nyingine itachimbwa katika kijiji cha Rikiushiboro. Lakini pia tayari wameshatuchimbia visima virefu vinne. Kwa hiyo kwa kweli tunafarijika sana na tunawashukuru sana, na tunaendelea kuwaomba wasiishie hapa, kwa sababu tarafa hii bado kuna vijiji vyenye changamoto kubwa ya maji, ikiwepo kijiji cha Ngabolo.
Eetuo kulo tung'anak nitaki iyiok enkare nikiyiolo ajo enashe ake kincho.
Kwa kampuni iliyokuja ambao wameletwa na Mungu, kwa sababu wamesema na Mungu, kwa sababu watu wengi waliomba, lakini mmoja amekuja kukubaliwa. Kwa hiyo tunasema kwamba wameletwa na Mungu, kuja wakatutatulia tatizo la maji.
Naa enashe ake yiok kindim aishoo tenkaraki etaasa Enkai ena,
Anasema kwa niaba ya wakina mama au kijiji kizima au tarafa ya Makame, sisi tunatoa shukrani tu kwa kampuni iliyotuchimbia bwawa.
nikijo ashe.
Kwa hiyo wanasema tunashukuru sana.
Asante. Jina naitwa Sale Salum El Amri, ni mkurugenzi wa kampuni ya Sunset, na hapa tulipo tupo kijiji cha Katikati, kitongoji cha Katikati, kijiji Likiushi, kata ya Makame WMA hapa wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara. Hili bwawa ni bwawa moja tumelichimba kwa muda wa zaidi ya miezi miwili kwa gharama zaidi ya milioni 600 na lina upana wa mita 300 na urefu wa kilomita 1 na dipu chini inaenda kama mita 10. Hili bwawa tumelichimba kwa sababu ya hawa Wamasai waloko hapa wana mifugo, na mifugo yao ikikosa maji inaingia National Park Mkungunero. Ikiingia Mkungunero kule wanapata shida kukamatwa na wanasumbua viongozi wote. Kwa hiyo tumeamua kuchimba hili bwawa ili tuweze kusaidia hawa Masai wanywe maji huku huku nje wasitoke mifugo yao, na pia haya maeneo yana wanyama wengi sana kama tembo na manyati. Kwa hiyo hili bwawa linasaidia mifugo na wanyama pori wote waliokuwa eneo hili. Na sisi tumeamua kufanya hili jambo kwa sababu sisi ndio wamiliki wa hichi kitalu. Ili bwawa liko eneo la kitalu chetu, na tumeona adha wanaopata Wamasai kwenye maji. Kwa hiyo pia tumeamua na sisi tuchangie msaada huu kama kampuni ya Sunset. Baada ya kukamilika kwa bwawa hili, tuna mpango baada ya hizi mvua kupungua kuchimba bwawa lingine nyuma kama filter, litakuwa linajaza tope lote yanayokuja huku ni maji masafi. Inakuwa kila mwaka wewe unaweza ukasafisha kule kwenye filter bila kuja huku. Na hili bwawa baada ya hizi mvua kuisha, maji yakatulia, binadamu wote wanakunywa na mifugo, ni maji masafi kabisa na mazuri. Ndio.
Hakuna chanzo kingine cha maji.
Na hapa kijijini wana kisima, ila maji yao yana chumvi, kwa hiyo wao wanapenda kutumia maji haya kwa matumizi ya binadamu pia. Swala la hapa maji yakikauka, huwa tumekuta wanawake wanakuja wanahangaika, wanachimba kwenye tope kupata maji ya kunywa, kwa sababu wakienda kijijini kisima chao kina chumvi na wanaletewa maji kutoka maeneo mengine na baskeli, wanauziwa dumu hadi shilingi 2000. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya Sunset na uwekezaji wetu tumeamua kuwasaidia.
Thank you very much for your coming.
No, thank you so much.
And these people are very much excited to see you around here.
Thank you so much.
They are also welcoming you once again.
Thank you so much.
Please welcome again.
Thank you so much. Thank you.
Jamani, tunawashukuru sana, asanteni sana.
Wanaenda watatu.
Wengine watangulia. Asogeni jamani.